Oya blaza.
Nini?
Unasemaje?
Nye nini mnajifanya mna haraka, nisikizeni basi.
Aya, tunakusikiliza, fanya haraka, muda ni mali, chap chapu basi.
Inasukuma madogoli na mali kama zote, mshindwe nyie tu.
Ah, kumbe dogo ana mchongo rafiki yangu. Oya dogo, huo mchongo wenyewe sijakuwa setup. Maana madogoli ya sasa hivi anakuaga miayusho, unakuwa oya dogo katangulizwa, ukiingia umenasa.
Sijakuwa kikopu hiki kipolisi afu ndio katufanyia setup, hamna mtu anatufuatilia.
Sikiliza kwanza, okay. Madogoli mimi naona mfuko umejaa. Kuna dogoli gani na dogoli gani humo?
Hem tuone kwanza, hem tuone hapa.
Kwanza atuambie kuna dogoli gani na dogoli gani, yani muhtasari.
Madogoli yako mengi ila mna hela, sasa mnasumbuana.
Sasa kama hatuna hela umetusimamishia nini? Mpaka umetusimamisha ina maana umenusa, umeona kabisa vibopa au unasemaje ndugu yangu?
Sikiliza babu, we kama madogoli hapo kweli tuoneshe tuone kabisa. Masuala ya kutuwekea masharti masharti vipi? Wewe madude yenyewe ya mchongo hayo.
So feki?
Feki kitu mma iuzi ya Dubai.
Ah, wewe simu ya Dubai unaijua wewe? Wewe simu ya Dubai kwa kwenye mfuko wa kishubwada au afu unatulemba lemba sisi hapa. Misimu ya Kariakoo hiyo afu unatudanganya imetoka Dubai, hem tuache bwana.
Bwana Kariakoo huyu, misimu ya Kariakoo anaipata wapi mtoto kama huyu wewe? Mtoto wewe, mimi nahisi wewe kishandu wewe.
Sijakuwa unauza sabuni wewe mtaani hapa unawadanganya watu simu.
Alafu hizo trick hizo watu tushaibiwaga miaka hiyo, tupo primary.
19 kweusi enzi hizo hapa unafungiwa enga chifu hapa unajua ua unafutia mafua Nike.
Wewe unadhani kila mtu boya boya tu kwamba utamkamata utampeleka za mwamwa, eh? Unadhani watu wote hatuna visogo?
Tuone.
Chungulieni mali mzigo wenyewe.
Mtoto muona babala wewe. Wewe.
Hizi simu wewe umepata wapi?
Oh, si iPhone hii. Hii si Samsung na hii Samsung hii S8, hii Samsung sijui A02, S10 Plus, sio S10 wewe.
S10,
Hii
iPhone 8 Plus.
oh, hizi tukiwa nazo tunatoboa mwanangu.
Sikiliza wewe mtoto wewe. Hizi simu wewe umepata wapi? Hebu tuambie ukweli. Tugee zote, sisi tunaweza tukachukua hizi. Bei gani tukupe 12,000?
12,000 kwani mimi teja? Angalieni mbele huko.
We nini wewe unakaza? Simu zenyewe nimeangalia zote kopi hizo za mchongo, alafu unatuwekea ile kukunja. We kunjua kama vipi, sisi tukupoze mteze tembo na mwanae tuondoke na mizigo. Au unasemaje ndugu yangu?
12,000 kubwa ujue, usawa huu hamna hela mtaani. Ndio maana wanasema no money no honey, asali haiuzwi. Unaona kuna nyuki siku hizi.
Hamna.
Wewe shauri yako 12,000 tukusongea ugali 12,000 unamaliza wewe. Ugali 12,000 unamaliza.
Unamaliza.
Unajua vitu vingine tunazungumza tu, lakini ukipewa hapo unapagawa.
Sikiliza basi. Mimi hapa naongeza dili. Tunakupa 12,000 na tunakununulia zile chocolate zile za rangi mbili zile, huku nyeupe na huku nyeusi.
Au zile big za banana zile, unajua zile, au big zenye stika za wachezaji zile, ukitafuna afu unacheza kipoka kipoka kucheza.
Au half cake zile zilizoganda ganda. Wewe unasemaje?
Au chemikola, kama sio chemikola basi zile wanaziita nini zile fresh zile, you fresh.
Chagua sasa katika hizo. You fresh. Wewe unasemaje hapo? Uone hapo madonge nono nono.
Nye mabwege nini mnaniona mimi wakuja uongo? Mimi nimezaliwa Ocean Road ujue.
Kwenda zako bwana wewe. Ocean Road unaijua wewe? Ocean Road anazaliwa watoto wa Masaki huko, watoto wa Mikocheni. Mtoto anazaliwa anateleza kwenye talizi. Ocean Road uzaliwa Ocean Road wewe.
Bwana wewe, mtoto wa Ocean Road angekuwa hivyo, watoto wa Ocean Road utawaona nywele zao zingekuwa zimelala hivi. Zake zimekaa upande, yani zimeelekea kusini.
Nywele zenyewe zina ushirikiano hizo, afu unasema Ocean Road. Wewe uza masimu tu hayo.
Haya, kama wewe Ocean Road, kama wewe Ocean Road mimi niseme wapi? Wewe unajua mimi nimezaliwa wapi? Mimi nimezaliwa Indumandali. Wewe unajua Indumandali?
Hindu Mandali, daktari Muhindi, daktari Mfilipino. Wewe unapojua Hindu Mandali wewe?
Polisi ulijiuliza sana, daktari Mfilipino huku Muhindi polisi. Unajua?
Getini hiyo ujue. Bozendeki, yani getini anakaa pale Mfaransa sijui, hiyo Hindu Mandali.
Alafu uko juu kule sasa jiulize hospitali zao juu kule unapigwa upepo wa bahari.
Niambie kuna hospitali gani hapa Kinondoni, wilaya ya Kinondoni yote ambayo ina swimming pool ndani? Ocean Road hamna swimming pool.
Unampa siri, unampa siri. Tuambie Ocean Road iko maeneo gani?
Achana nayo, simu unauza bei gani?
Hayo ndo maneno sasa, turudini kwenye biashara. Mnanipa hela mnipi?
Hela unapata, hamna noma basi. Oa mwanangu, kaa vipi 10,000 tulimwambia 10,000 12,000.
12.
Muongezee na 750 alafu tumpe, ana noma.
Ah, kwa hiyo tumuongezee 750.
Inakuwa ile 12,000 na 750 unyama. Au unasemaje mwanangu?
Hizo dharau ujue. Hiyo 700 si mkanunue nyenye Kariakoo.
Hamna bwana, nilikuwa natania. Wewe hujui biashara? Sisi tumeanzia mbali, ili mada hata ukidondoka kunguru kaa, sijui umedema huku, umedema huku, at least utashuka. Lakini sasa maneno kwenye biashara yanaruhusiwa. Sababu biashara si mapatano, eh? Kama wewe una simu na sisi hapa tuna maneno, tukitoa hela unatuachia mzigo wote.
Sikiliza kwanza, sikiliza. Sikiliza, wewe si unataka kutuuzia simu, si tuko serious. Mimi nataka nijue kwanza haya madogoli umeyapigia wapi. Kwa sababu maana yangu kutaka kujua hivyo tujiami ili ukituuzia.
Simu sasa hivi zina tracking.
Ili ukituuzia si tujue kabisa tunatumia wapi na wapi.
Leo mbuzi shahidi ya wanaolia unajua. Leo mimi nakwambia hivi shahidi, sisi hizo simu tunazitaka kweli na tunania.
Kama zipo kifurushi pale, wewe tuambie umezipiga wapi ili tujiami na tuangalie toto zote bei gani.
Atuambie umezipiga wapi? Kwa sababu mimi nilivyoangalia Fauzi zile simu, ukiziangalia nimeona kweli kuna iPhone, kuna Samsung S10 Plus.
Lakini za Kichina.
Sikiliza, inabidi ukubali tu matokeo.
Ah, basi zenyewe utautuuziaje?
Sawa eh? Tuambie kwanza umeziiba wapi na unatuuzia bei gani? Bei si ndio ile lakini nini? Atuambie tu umeziibia wapi ili mradi sisi tujue kama uhakika uhakika. Atuambie.
Bei ndio vile si zimeshuka sokoni.
Haya.
Hamna shida, kila mtu analitambua hilo.
Umeziibia wapi?
Mimi si nimeambia zinatoka Dubai, lakini mnajitoa akili uongo.
Atujitoi akili bana. Si unajua age ikienda na mambo yanakuwa mengi. Sikia sasa. Sisi hela yako tunakupa, lakini usimwambie yoyote kama umetuuzia simu sisi. Tunaelewana? Sisi tunakupa hela unayotaka au unatuachia simu. Usimwambie mtu yoyote kwamba bwana niliwauzia simu wale, sijui nini na nini na nini.
Sorry. Halo?
Tumeelewana?
Ndio.
Sio tunakuuzia simu hapa afu mambo yanakuwa mengine.
Ndio. Zimeibiwa?
Zimeibiwa? Simu zimeibiwa, simu. Simu zimeibiwa?
Simu gani na simu gani?
Oh, okay.
iPhone, Samsung, kidogoli kimoja kidogo.
Ofisini simu zimeibiwa na mtoto mdogo. Ah, sawa, imeisha, imeisha. Everything is under control, imeisha, imeisha. Wewe tulia, chill, chill. Zinarudi, chill.
Mwambie akate bwana, mwambie akate. We mtoto we. Ehe, hizo simu umeziba ofisi gani?
Simu ofisi iko Dubai eh? Siku hizi simu nanunua Dubai. Kwa hiyo hizo umezipata Dubai. Hali City ziko wapi?
Maana tumepokea simu hapa, kuna dogo kapiga simu na simu zilizotajwa ndio hizo hizo tulizoziona huko. Wewe umezipata wapi hizo?
Ina maana pale imekuwa ofisini kwetu imekuwa Dubai, si ndio? Hey, umekuwa kiziwi eh.
Sema mdogo wangu nini utakuja kujing'ata, tupe simu zetu.
Mtoto msenge kweli bwana. Hivi kabisa ya nini mtoto jamani? Me too.
And action.
Hayo ndo maneno sasa. Turudini kwenye biashara, mnanipa hela mnipi?
Okay, rudia tena. Hayo ndo maneno sasa, turudini kwenye biashara. Mnanipa hela mnipi?
Stand by and mwangalie juu.
Yes, still.
Action.